Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. You look nice from this place. We are blessed this morning. Tumebarikiwa kwa sababu tumefika katika nyumba ya baba yetu ili tukaweza kusikia na ili tukaweza kumwabudu. This morning I'm born again. Kristo ni Mwokozi maishani mwangu na ninafurahia wokovu huu kwa sababu wale wote waliomkubali hawataaibika hata kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mjuavyo ama wale ambao hawanijui kwa majina, naitwa Monica, Pastor Monica Njeri Irongo ama Mama Roxy, Mama Praise ama Mama Alpha. Those are blessings. And I'm married to one male husband whom I love so much. He's on the way, anakuja. Kwa wakati huu wacha nichukue nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameweza kunipea ili nikaweza kuhudumu in Bible study kupitia our Reverend Joe here. Thank you so much, man of God, because you also found it worthy that I may share the word of God with you this morning. Asanteni sana kwa nafasi hii. Ungeamua otherwise, ungeweka mwingine, lakini Mungu akakupa hii nafasi na huu uwezo wa kunifanya ni hudumu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nachukulia jambo hilo kwa shukurani tele kutoka moyoni mwangu. Kama mjuavyo, kazi ambayo ninayofanya, yes, I'm a chaplain. Mi ni chaplain. Hata sisi wakati ninapoingia katika Bible study ama masomo ya asubuhi ya leo, we are also good in asking questions. Sio tu walimu, mkumbuke hilo. Hata mwimbaji mmoja, kuna mwimbaji wa dunia aliimba tu akasema, una maswali mengi, sitaendelea hapo pengine. Kama alisema una maswali mengi kama I know you know. Kitambo sana. So even us we are known kwa kuuliza maswali. Hivyo basi ukisikia nimekuuliza swali, ajibu tu. Okay. Natumai kama ningeweza kuelekezwa kabisa kwa hii lugha ya Kiswahili, nikolee kwa hii lugha mufti ya Kiswahili, kwa idhini yako Rev, kupitia Patrick na Joshua pale, kama wataweza wanielekeze kwa masomo maalum ili pia nami nikolee hata ninapo kalimani mahali hapa, nikolee vizuri katika hii lugha, because hata kuitumia wakati huu ikiwa plain hivyo nitang'ang'ana sana, lakini God will help us. Hebu na tushukuru Mungu. Baba yetu mweza yote, mfalme mwema, nanyenyekea kwako asubuhi ya leo. Ninakushukuru Jehova kwa nafasi hii ambayo mfalme umenipa Jehova, ili nikaweza kushiriki katika masomo ya Biblia asubuhi ya leo. Ni asanti kwa sababu mfalme umeniteua, na ninajua Jehova una kusudi kwa nini uliniteua asubuhi ya leo. Pokea sifa zote, heshima na utukufu. Baba, tunaposhiriki, ninaomba mfalme mwema ukaweza kuachilia Roho wako Mtakatifu atawale. Jehova, ukaweza kutuelimisha kupitia neno lako. Wacha kila mmoja wetu mfalme akaweza kusikiza kutoka kwako, na Baba tukaweza kurekebika mahali ambapo hatuenendi sawa na mausia yako. Tukaweza kutembea kulingana na vile neno lako litakavyotueleza. Tukaweza kupata hata nguvu zaidi kupitia neno lako asubuhi ya leo. Siku hii ya leo Jehova, ni asanti kwa sababu umeanza nasi katika kipindi cha maombi, na tunapoendelea zaidi mfalme, najua ya kuwa utatuelekeza. Hata tutakapokamilisha ibada ya siku ya leo, tunajua utukufu wote na sifa zitakurudia wewe mfalme. Ni Asanti Jehova kwa sababu pia tunakumbuka ya kuwa tunasherehekea ushindi mfalme mwanao Yesu Kristo aliyopata katika Calvary. Ni asanti kwa sababu ya huo upendo Jehova. Ni asanti kwa sababu ulituwazia mema sisi kama wanadamu. Pokea sifa zote, heshima na utukufu. Baba, tuelekeze mfalme, nena na mioyo yetu mfalme, wacha tukufahamu na hata zaidi na zaidi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Thank you. Asubuhi ya leo wacha tukaweza kuanza kusoma kwa pamoja Matthew 28 verse 6, Mathayo 28 mstari wa 6, kabla niingie kwa mafunzo ambayo nitawaelekeza kwayo siku ya leo. Matthew 28 verse 6. Yes, it is there. I ask if tunaweza soma sisi wote kwa pamoja. He is not here. Tuendelee. He is not here, for he is risen, as he said, come, see the place where the Lord lay. Wacheni turudie. He is not here, for he is risen, as he said, come, see the place where the Lord lay. Tukaweza kushangilia Mungu wetu ambaye ni Mwokozi maishani mwetu, kwa sababu wakati huu hayuko tena kaburini. Ushindi tumeupata kupitia kujitolea kwake Yesu Kristo katika safari ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Amelipa gharama yote kwetu. Ametupea ukombozi kupitia hayo yote aliyopitia kwa safari ya msalaba. Hatuko tena inbound ama kwa nguvu tena za dhambi, kwa sababu hapo ametuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ametulipia gharama yote, na sasa tunaweza sema ya kuwa tuko huru, tuko huru. Hata ingawa tunasherehekea ushindi ambao tumepata kutoka kwa Yesu Kristo, wapendwa, huu ushindi kuna mahali ambapo ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunaona safari ya msalaba ambayo ilikuwa na kughadhabika sana, uchungu mwingi, kilio kingi kupitia mwana wake Mungu Yesu Kristo, ushindi huu kuna mahali ambako ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunaona ya kuwa tumelipiwa gharama, hii gharama kuna mahali pasiri ambapo ililipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama kati yetu kuna mmoja ambaye anafahamu ya kuwa kuna mahali pasiri ambapo hiyo gharama ililipiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua tu, tunakumbuka tu vizuri safari yote aliyokuwa akienenda Yesu Kristo. Tunajua mahali ambapo alichapwa, tunajua vile vitendo vyote alivyofanyiwa, tunajua kuteswa ambapo aliteswa. Lakini wapendwa, nani anaweza sema ama nani anaweza tambua ya kuwa hii safari kuna mahali ilianza? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hata sisi wanadamu, wakati tunaona mtu amerembeka, mtu amekamilika, mtu amesimama mahali anaonekana yeye anapendeza, tunasahau ya kuwa kuna mahali pasiri ambapo kuna maandalizi ambayo hufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pasiri. Ukiona labda ninameremeta wakati kama huu, asubuhi kama hii, kuna mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona warev kasisi wetu hapa akisimama kila Jumapili hapa kutuelekeza kulingana na vile Mungu anavyomwelekeza, jua kuna mahali pasiri. Kuna mahali ambapo yeye mwenyewe alilia, alimuita Mungu na Mungu akamjibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa siku ya leo ninahimizwa sana tukarudi katika safari ya Gethsemane.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndipo safari yote ya wokovu ilipoanzia. Hapo ndipo safari yote ya ukombozi ilipoanzia. Hapo ndipo ambapo gharama yote Yesu alikubali na akasema, Baba, kikombe chako hiki niondolee, lakini siwe ni mapenzi yangu, ila iwe ni mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapo alikuwa peke yake. Alikuwa peke yake. Kwa maana hata kama alikuwa amechagua kuenenda mahali pale na Petero, wana wawili wa Zebedayo ambao ni James and John, hawakuhusika katika maombi yake. Hawakuhusika hata kama aliwaambia kesheni nami, hawakuhusika. He was just alone. Alilia, matone ya damu ilimtoka akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tutasoma hadithi hii imejirudia kwa waandishi watatu katika Biblia. Tunaiona katika Mathayo 26 kuanzia mstari wa 36 hadi 46. Na tena imejirudia katika Mark 14 32 hadi 42. Tena imejirudia katika Luka Mtakatifu kutoka chapter 22 kutoka 39 to 46. Lakini kwa leo tutasoma Matthew 26:36, Matthew chapter 26 36 to 46. Wacheni tukaweza kusoma kwa lugha ya Kiswahili na ili tukaweza kuelewa sisi wote. Naam. Wacha nikaweza kusoma Mathayo 26 mstari wake ni 36 hadi 46, na inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Hapo aliwaacha wale wengine akachukua watatu, kama vile inavyosema 38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Oh God. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Haya, tuendelee 42. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, haleluya, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Hapo hakuwaamsha. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anaitwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Kusalitiwa na kukamatwa kwake Yesu. Hiyo ndiyo hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa tunaona ya kuwa Gethsemane ni mahali ambapo palikuwa pamepandwa olive trees, mizeituni. Na ilikuwa ni pahali ambapo hii mizeituni ingefinywa ili ikaweza kutoa mafuta, the olive oil. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona ya kuwa ni pahali ambapo Yesu Kristo alifinywa sana, alighadhibika sana, alipitia uchungu mwingi mahali pale.
So ukiangalia uone ya kuwa ni mahali ambapo mizaituni ilikuwa inafinywa inatoa mafuta. Na tena uangalia ya kuwa Yesu Kristo mahali pale pale ndipo alipopitia uchungu mwingi sana. Lakini ndani yake alifahamu ya kuwa katika safari hiyo yote Mungu ako pamoja naye, baba yake ako pamoja naye ambaye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale hakuwa na wasiwasi, hata kama alikuwa anapitia huo uchungu mwingi sana, haikufika mahali akasema ya kuwa sasa sitaendelea, sasa nimechoka. Angalieni ya kuwa kuna mahali ambapo tunasikia ya kuwa hata alianguka kifudifudi, na wakati huo alipoanguka yeye aliendelea kuomba. Hakupiga nduru akisema nisaidieni. Wapendwa, ni wakati upi huo ama ni mara ngapi hizo ambazo umejipata kwa hatari ama mambo ambayo mambo yanakusomba sana kwa maisha, and then you stand strong, unasimama imara na unasema hata kama hili limekuja sitakwama mahali hapa, hata kama ninafinywa sana sitakwama mahali hapa, lakini tu nitavumilia nikiita Mungu wangu. Wakati mwingine sisi kama wanadamu we tend to give up. Tunaachilia tu mambo yanakuja maishani mwetu ambayo labda ni magumu, lakini sisi sometimes we give up. Sometimes we run to our friends for rescue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Yesu Kristo, angalieni, haikuwa hivyo. Yeye alipitia uchungu mwingi, hata vile alivyowaambia the three, hawa watatu ambao waliowachagua, ya kuwa anahisi uchungu mwingi kiasi cha kufa. Hapo ndipo mahali ambapo alikuwa anabeba gharama yote yetu. Hapo ndipo alikuwa anajua ya kuwa kuna kikombe mbele yake ambacho atanywea, na akisha kinywea kutapatikana ukombozi kwa maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale alipoanguka hakulala. Just imagine vile ambavyo alianguka, unaona like this, the face facing down. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali hapo angekuwa na uwezo hata akaweza kuita Mungu amtumie malaika hata wakaweza kumuokoa. Angekuwa na uwezo hata ite wale wanafunzi wengine, the other disciples, waje wamsaidie, because mahali pale ni alikuwa amebeba uchungu mwingi sana. Tunaona katika kitabu cha Luke. Luke inatueleza ya kuwa mahali hapo alilia, na kwa hali yake ya maombi matone ya damu ikamtiririka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tunaliona katika Luke 22:43. Mwandishi Luke ni yeye anatuelezea hayo ya kuwa alilia, na wakati aliomba matone ya damu ilimwagika kwenye uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa alipoanguka yeye aliendelea kuomba, na haikuwa tu kuomba tu, ila aliomba mapenzi yake Mungu ikaweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama? Amen. Gharama yote, hapo ndipo Yesu alipoanza kutulipia wapendwa. Tusione tu kubeba kwa msalaba, tusione tu pale kuchapwa. Hata inaonekana akiingia katika hiyo bustani, the Garden of Gethsemane, he was in pain and weak in a way, lakini yeye alikuwa anajua ya kuwa ako na msaidizi ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kuwa vile alivyoingia katika Gethsemane sio hivyo alivyotoka. Akitoka alikuwa amepata nguvu ingine, nguvu mpya ingine. Na akiingia mahali pale, ingewezekana hata aseme labda mimi huu uchungu ni mwingi baba yangu sitaweza, lakini alivumilia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna mambo tunayopitia wapendwa katika maisha, na labda Mungu tu anataka akaweza kusikia maombi yako. Sio kila mahali unatembea na msaidizi ambaye ni mwanadamu.
Tizama mahali hapa alienenda na watatu ambao ni Petero, James na John. Na hata alipoenda nao mahali pa kuomba na akawaeleza ya kuwa kesheni na muombe nami, hawakuomba, walilala tu. Lakini Yesu hakuona shida nao, hakuwakemea. But saa ingine wapendwa, hebu jichunguze ndani yako ukaweza kuona ya kuwa kuna wakati ambapo unaingia katika shida kwa hii maisha. Kuna wakati ambapo unajipata umesukumwa kwa hali ingine ambayo hata wewe unashindwa kueleza, lakini unakimbia kuita jirani, kuja mahali hapa sitaweza. Tizama, kuna uchungu mwingine unapitia katika maisha, unaita labda kasisi, Rev, niombee. Na wakati Rev na yeye ako hapa ameng'ang'ana na maombi, umelala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi ambacho kinafika wapendwa, Mungu anahitaji akaweza kusikia maombi yako binafsi. Mungu anahitaji kusikia kilio chako binafsi. Utamweleza nini ukiwa kwenye magoti yako ili akaweza kukutia nguvu? Yes, si vibaya kuombewa. Yes, sio vibaya kutafuta rafiki wa kuomba naye. Lakini wapendwa, sio kila wakati kwenda kubisha, kuja tukaweza enda kuomba, kuja tukaweza fanya hivi. Because inaweza fika mahali pengine wewe labda kuna maombi ambayo Mungu alikuwa anatamani sana akasikia kwako, lakini kupitia nguvu ambayo umepewa na mwenzako ukashindwa kuomba maombi hayo. Wakristo, ni wakati wetu tujitambue. Hata kama tumelipiwa gharama, hata kama tunaona uchungu Yesu Kristo aliopitia, ili tukaweza kupokea huu ukombozi kwa njia ambayo ni kuu. Wacheni tujitambue kila wakati ambapo tunapoingia katika hali ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili isiwe wakati mwingine anabarikiwa, wewe hutabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kulilia Mungu wako peke yako, kumweleza mahitaji yako wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema sana tujitambue wapendwa. Na sio kila shida ambayo tunafaa kuwa tukikemea. We are good on that. Kumbuka Yesu mahali pale alikuwa na uwezo wa kusema ya kuwa hao wanaokuja kunishika siku ya leo, ninatangaza kwa nguvu ambazo nimepewa na Mungu, ambazo nimepewa na Baba yangu, ya kuwa wasinikamate leo. Alikuwa na uwezo wa kukemea na mambo yote yasimamishwe, lakini alikubali kunyoa kile kikombe. Alikubali kulipa hiyo gharama. Wapendwa, kuna vitu zingine maishani mwetu tunafaa kulipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jambo tu ambalo linakuja maishani tunakemea, we rebuke. It is good to rebuke some, but wacheni tuwe very wise. Kuna mambo mengine tu tunafaa kwenda mahali petu pasiri na unaambia Mungu, wacha mapenzi yako mfalme yakaweza kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Hili linanikumbusha jana tukiwa darasani, Theologian in the house of God. Kumbukeni ya kuwa jana tulisikia ya kuwa kuna mahali ambapo mwalimu alipokuwa ameenda na walikuwa wanaombea mama mmoja akiwa mgonjwa sana, lakini huyo mama ikawa amemueleza. Sasa wako kundi wanaomba, ikawa amemueleza huyu mchungaji na mmoja katika familia, waambieni waache kushinda wakiniombea, waambie waache kushinda wakiniombea, mimi ninamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninamuona Yesu. Hapo ni mapenzi ya Mungu ilikuwa inaenda kutimia wapendwa. Mambo mengine yanakuja maishani mwetu ili yatuandae, ili yatutie nguvu, lakini sio yatumalize. But sasa sisi tu huwa tunaangalia upande wa kuisha, upande wa kuzimia. Hatuangalii ya kuwa kushinda katika haya ambayo tutayashinda kuna nguvu mpya, kuna ushindi ambao tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza mambo kadhaa Kupitia Yesu Kristo katika bustani ya Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Mtizame vizuri sana, alikuwa nao wanafunzi, the 12 disciples. Na akaangalia labda akaona kati ya wale wengine wote Petero, Yohana na Yakobo wangeweza kumshikilia katika maombi. Ndiposa hakubeba wale wengine labda. Because sasa mahali alienenda nao katika mlima wa Mizeituni, hawa watatu waliofika nao mahali pale, alienda tu katika Luke tunaelezewa ya kuwa ni mahali ambapo ni kurusha tu jiwe. So you can imagine it is like from here hadi labda hapa kwa lango kuu. Bwana Yesu asifiwe. But through that pain, through that squeezing, hawangesikia, hawangeomba naye kama alivyokuwa amewaambia kesheni nami. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hakufa moyo. Yeye hakufa moyo, ila alizidi kuomba. Na mtizame wapendwa, ya kuwa baada ameomba na the first time akaenenda mahali pale akawauliza, je, hamwezi kuomba nami hata lisali moja? Hamwezi kukesha nami hata lisali moja tu? Na akarudi. Kurudi akaenda akaendelea na maombi yake. Angalieni mahali ambapo persistent in prayers inaingilia. The second time akarudi, akaenda tena akaomba, Baba, kama kikombe hiki nitakinywea, kama ungeliweza ukiondoe, lakini kama ni mapenzi yako wacha nikinywee. Katika Luka Mtakatifu tunaelezewa ya kuwa malaika alikuja na akampa nguvu, akamtia nguvu wapendwa, na akarudi mahali pale ambapo watatu walikuwa wamelala, ama mahali alipokuwa amewaacha akawaambia kesheni nami. Lakini kurudi kwake alienda akawapata bado wamelala. Na neno linatuelezea vizuri ya kuwa macho yao yalikuwa mazito, inaweza usingizi ulikuwa umewabeba sana. That second time hakuwaamsha. Wapendwa, mara ya pili Yesu hakuamsha hao wanafunzi wake. Aliwaacha tu waendelee kulala. Lakini yeye akarudi. Na mara ya tatu tunaona ya kuwa akaomba akirudia yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba akirudia yale maneno. Wapendwa, saa ingine tunachoka haraka. Sisi ni wanadamu, lakini haifai kuwa hivyo. Angalieni muone, mara ya kwanza amewaacha ameomba, ya pili ameenda. Sasa pale hata angevunjika moyo kabisa, aseme kama nyinyi ambao nilikuja nanyi katika maombi mumelala, hata nami muniache basi nilale. Lakini hakuchoka, hata hakuwanenea. The second time he went back na akaendelea kuomba. Wapendwa, jambo gani hilo ambalo uliombea kwa just one time, kwa nafasi tu moja, na ukaacha kuomba? Ni lipi hilo lilikufinya sana ukaachia mchungaji azidi kuliombea wewe ukalala? Ni jambo lipi hilo ambalo uliambia your friend pray for me, na wewe mwenyewe ukasahau kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ya kuwa Yesu hakuchoka. Hata kama aliona aliyokuwa ameenda nao kuomba wamelala, yeye hakuchoka. This is a high chance, believers. This is a high chance, believers, that our Christ, through this celebration that we are celebrating, this Easter holiday, we learn to pray. We learn to persevere. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ushindi. Kuna ushindi wapendwa. Kuna kipindi ambacho hata mimi nilipitia hali kama hii, na labda pia wewe kuna wakati ulipitia hali kama hiyo, ama hata labda inaweza kupata on the way. Mahali ambapo ningefinyangwa sana, lakini nachukua simu, na those times simu ilikuwa na credit throughout. Muangalie muone temptations. So unasema hata usiku wa manane utachukua tu simu na utafute mtu.
Ningepiga simu kwa wazazi, ningepiga simu hata kwa dada zangu. We are blessed. We are nine sisters. Ningepiga simu hata labda nianzie wa kwanza hadi wa mwisho, kwa sababu mimi ni number 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kiwango hicho chote ambacho ningeshika simu na nipige, sikupata solution ya yale nilikuwa napitia. Mmoja akacheka nami wakati mwingine akanieleza ya kuwa kila wakati tungeona simu yako tulikuwa sasa tunaulizana tena leo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Akiona simu anaambia mume wake, Jerry nikahura riu niki? Bwana Yesu asifiwe. Because they used to know that when I call there is something that is pressing me. Bwana Yesu asifiwe. They used to know. Singepiga labda niseme leo kujeni tukaweza kushangilia kwa sababu kuna hili. Wazazi niliwasumbua. Lakini wapendwa, wakati ambapo nilijua ya kuwa kuna kumuita Mungu mahali pasiri na akaweza kukufinyanga na akaweza kukufanya ukamilike machoni mwake. Kutoka huo wakati ambapo nilijua kumuita Mungu, ambapo nilijua ya kuwa sitachoka hata katika kupiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wangu ukaanza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na yeye akaingia maishani mwangu kwa njia kuu sana. In such a way that hata wakati ninaomba, wakati mwingine mimi huhisi tu nguvu mpya zimeniingia. Hata wakati niko na hali ngumu ambayo ninapitia, wapendwa, the moment I go in that sacred place, ninahisi nguvu mpya zimeniingia. So usichoke. Usichoke. Kupitia hiki kipindi ambacho tunaona Yesu alilia, Yesu alihangaika sana, alifadhaika kule Gethsemane. Pia wewe mpendwa, wakati utajipata katika Gethsemane yako, usichoke. Na kama wakati huu unapitia Gethsemane, usichoke. Hili linanikumbusha ya kuwa sikuwapea the topic of the word today, ambayo ni grace for the Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Topic yetu leo ni grace for Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali pale Yesu alipata neema. Na ndiposa pia sisi tunahimizwa ya kuwa tukumbuke ya kuwa wakati tunapopitia hali ambazo zinatufanya tuhisi ya kuwa tuko Gethsemane, Mungu wako pamoja na sisi na huwa anatuneemesha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati ambapo unafaa kuita watu wakusaidie mpendwa. Wakati mwingine omba, omba, omba na uombe mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba na uombe mapenzi ya Mungu. Kwa sababu uchungu mwingine wapendwa tukipitia katika maisha, sio kana kwamba Mungu ametuacha na sio kana kwamba tunapitia uchungu huo ili tuangamie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambayo unapitia katika maisha ambayo ukitizamia Mungu badala ya kuangalia hali hiyo, utatoka hapo na ushindi na ukuu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kama ningechoka, na ni kweli ningechoka, lakini nikajua ya kuwa Mungu hajachoka na mimi. Mungu hajachoka na hali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu hata wewe jiambie ndani yako ya kuwa hali ambayo unapitia kwa wakati huu, Mungu hajachoka na wewe. That might be your Gethsemane. Na vile ambavyo umeingia katika Gethsemane, sio hivyo utatoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema mpya ambayo utaenda kupata. Kuna neema mpya ambayo Mungu anaenda kukupatia. Wacha kutizama hali hiyo.
Tizamia Mungu. Kama Yesu angeangalia huku na kule, kama Yesu angeangalia hali hiyo, wapendwa, saa hii sijui kama tungepata ukombozi. Sijui kama saa hii tungekuwa tumelipiwa gharama. Lakini yeye alitazamia Baba. Alitazamia Mungu. Na ndiposa unaona hachoki kwa maombi. Anaenda na anarudi, anaenda na anarudi. Katika Luka Mtakatifu, tunaona ya kuwa wakati alipokuwa akiomba mahali ambapo matone ya damu yalimtoka, jasho lilimtoka kama matone ya damu, mahali hapo kulikuwa na position, hiyo hali ambayo alikuwa anaomba nayo. Luka Mtakatifu inatuelezea katika I think it is in Luke ambapo tunaona ya kuwa 42, 43 hapo tunaona ya kuwa alipiga magoti naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Haya, alikuwa amekaa position gani akiomba? Sijui kama iko 43 ama 45. The position, nani amepata? It is 51. 41. Oh, okay. Aha, ndio hiyo sasa. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupwa jiwe, akapiga magoti akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Wapendwa, ni mara ngapi unapiga magoti ukimuita Mungu? Hebu tuangalie katika Psalms 95, I think verse 6. Psalms 95 verse 6. Ili tukaweza kukumbushana this position of kneeling inaashiria nini. Psalms 95 verse 6. Kama kunaye amepata akaweza kutusomea. Yes. Njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hallelujah. It is a position of inner attitude of worship. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya kumwabudu na kumsujudu Mungu. Ni hali ya submission to our God. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya kujiwasilisha kwa Mungu. It is a way of surrendering to God. Bado inaashiria humility. Bwana Yesu asifiwe. To our most high God. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mwana wa Mungu alipiga magoti, akamuita Mungu, akamuita baba yake, wewe hebu kumbuka kwa hiyo hali ambayo ulikuwa unatamani sana ukaweza kuombea, Yesu akatimiza, Mungu akatimiza. Je, uliapproach namna gani Mungu wako? Haya, hilo ni swali tu. Tuendelee. Tunaona ya kuwa vile alivyokuwa akiingia katika bustani ya Gethsemane, si alikuwa na nisiseme, yeah, it was, ilikuwa uchungu, kughadhabika, yani it's like, yeah, that pain, hiyo trouble, hiyo ilikuwa inakaa kama wasiwasi, sio wasiwasi kwa sababu yeye alikuwa anajua ya kuwa kuna msaidizi wake ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuwa akitoka, wakati ambapo alijua ya kuwa the betrayer now has come, akitoka ilikuwa namna gani? Si alipata nguvu zaidi? Kwa sababu tunaona ya kuwa Alienenda na akaambia wale wanafunzi wake, the three disciples and the rest, "Rise, let us go. Here comes my betrayer." Si unaona kuna ujasiri ambao wakati alipokuwa akiingia Gethsemane hakuwa nao, lakini wakati alipokuwa akitoka, huo ujasiri ukawa ndani yake. Ikawa sasa alikuwa tayari sana kukutana na yaliyokuwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo akawaambia, "Rise up, let us go, my betrayer now is here." Alijua ya kuwa the hour has come. Na kupitia yale maombi, haikuwa tu bure, hiyo nguvu haikukuja kwake bure. It was out of prayers in Gethsemane. Yale maombi yaliyofanya mahali pale, hiyo ndio iliyompa nguvu zaidi. Mungu alitumia hiyo maombi kumzidishia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunaona ya kuwa akitoka the Garden of Gethsemane, he was so strong and so courageous to face the work of cross. Bwana Yesu asifiwe. To face the work of cross. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacheni tukaweza kusoma kupitia hali hii ambapo Yesu alipitia ili akaweza kutulipia gharama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kuwa he took the cup of wrath so that we receive the cup of grace. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nikaupa ujumbe huu kichwa, Grace for Gethsemane. Mpendo, ukijua kuomba zaidi na kuomba sana mapenzi ya Mungu, neema itakujia. Neema itakujia. Bwana Yesu asifiwe. Jesus didn't like Gethsemane, but he trusted God. Hakupenda mahali pale. Na ndiposa alikuwa anaomba kama ingekuwa ni uwezo wake Mungu akiondoe kile kikombe. Na wakati ninaposema hiki kikombe, tusifikiria ya kuwa maybe kuna wengine wetu hatuelewi the significant meaning of this cup. Ni kikombe ambacho kilikuwa kimebeba ghadhabu na hukumu kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unasikia hiki kikombe kinatajwa, sasa fikiria ghadhabu na hukumu kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Hicho ndicho kikombe ambacho Yesu alinywea pale Gethsemane. Aliomba mapenzi ya Baba itimie. Bwana Yesu asifiwe. That pressure of squeezing and pressing brought resurrection. That is something else that we learn. Bwana Yesu asifiwe. Huko kufinyangwa katika hali hiyo kulileta ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, his sacrifice and submission and surrender was an act of love to mankind. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya kusadiki, kujiwasilisha, kujisalimisha ilikuwa inaashiria upendo kwetu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa leo tunaimba tumelipiwa gharama. Jambo lingine ambalo tunaliona mahali hapa ni real victory is not won on public but in private. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimesema hilo ya kuwa ushindi mkuu hatuupati wakati watu wanatutizama namna hii, wakati tuko kwa macho ya wanadamu. Ushindi mkuu unapatikana mahali pasiri. Je, umepitia mahali pako pasiri na Mungu wako?
Umekamilika mahali pako pasiri na Mungu wako? That moment that you call on God, that moment that you face trials and affliction, je, umelipa gharama ili wakati unaonekana ukishine kwa macho ya wanadamu ukaweza kusimama na ujasiri ya kuwa kuna gharama umelipia mahali pako pasiri? Wengine wetu tunasahau sana kurudi hapo mahali pasiri kuomba. We want to be exalted by our friends. We want to be praised by our friends. Tunataka tujionyeshe kwa watu, lakini bado hujakubali mahali pasiri. Bado uliruka Gethsemane. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hili likaweza kuwa kama himizo kwetu ya kuwa kuna mahali ambapo lazima tulipie gharama, hata kama tumelipiwa na Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo duniani tunakutana nayo. Kuna mambo tu, kuna mambo. See, there is death. See, there is pain. Wakati tunapoomboleza labda wenzetu, wapendwa wetu. Si wakati mwingine mambo inaenda vile ambavyo labda hatukutarajia. Si kuna magonjwa kwa wapendwa wengine wetu. Si hospitali ziko, na labda wakati huu kuna mwingine anayelia mahali pale. So mambo bado yako, lakini kuna mahali ambapo ni pasiri. Pray and pray and pray the will of God. Bwana Yesu asifiwe. How do we obtain grace for Gethsemane? Ama tunaweza fanya nini wakati tunapopata tuko katika hali kama hizi? Hali ambayo ni ya uchungu, hali ambayo ni ya machozi. What do we do? The first thing remains prayers. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza linabakia kuwa we pray and pray again the will of God. Wacheni tukaweza kuangalia kwa haraka 1 John 5:14. 1 John 5:14. Ninaona kama nitaelezea tu the points without going the theologian, without going deeper. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Worry not because I am not going deeper. Okay, 1 John 5:14 inasema hivi. Now this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba tu mapenzi yake. Wakati ambapo umefinywa sana, omba mapenzi yake. Jambo hilo utaliombea wakati huo, lakini kesho halitakuwa the same. Okay? Utaliombea tu kwa kipindi kifupi na Mungu atakupa neema. That thing you will not pray for it forever. Jesus didn't stay in Gethsemane forever. Bwana Yesu asifiwe. He did not sweat the blood ambayo ilikuwa inatiririka kwake forever. Na ndiposa siku ya leo we are celebrating. He is no longer in grave. Bwana Yesu asifiwe. He is no longer on the cross. Bwana Yesu asifiwe. And we are free, we are free, indeed we are free. Bwana Yesu asifiwe. Never be discouraged. Be strong in the Lord. Never be discouraged. Be strong in the Lord. Okay, wacheni tukaweza kusoma Hebrews 4:15 to 16. Hallelujah. Kuna mtu amebarikiwa?
Kuna mtu amebarikiwa? Amen. This is the word of God. It is sharper na inakata across. Wacha tusome. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. 20:16. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, don't be discouraged. Be strong and know that there is a throne of grace that you can go boldly and you will obtain mercy and grace to help you in time of, to help you in time of. So even in Gethsemane, there is that grace and that mercy to help us. Amen. Number 4, don't complain or murmur. Hapa tunaona ya kuwa Yesu alikuwa na nafasi mingi sana za angeweza kucomplain. Labda angeuliza, kwa nini mimi nipitie kwa ajili ya dhambi za wanadamu? Mahali hapa tunaona ya kuwa uchungu ulikuwa mwingi sana. Labda angelalamika, angelalamika hata kwa sababu ya yale ambayo wanafunzi wake walikuwa wanafanya, kulala. But yeye aliunderstand tu. Alisema aje? The spirit is willing but the flesh is weak. Hata alipowauliza, hamwezi kuomba nami, hamwezi kesha nami hata lisali moja tu? He was not angered. He was not bitter. Bwana Yesu asifiwe. So don't complain and don't murmur. Sisi wote tunajua kisa cha Wanaisraeli, the children of Israel, how they complained. Na mnajua vile ambavyo ilivyotendeka. Safari ambayo wangetumia kipindi kifupi tu ikawa ni mzunguko wa miaka. Yaweza kuwa labda hali yako, maybe unalalamika sana, maybe unaangalia vijisababu hapa na kule, kwa nini nione hii, kwa nini nipitie hii, kwa nini ni mimi, kwa nini hawangeangalia mwingine? Alafu nayo hiyo hali inakaa, inakuwa ya kuwa you are rotating on the same place, day come day night. Bwana Yesu asifiwe. Is it because you are complaining? Is it because you are laying blames on people you are not supposed to blame? Let it go. Let it go and focus on what God is saying concerning your life. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikae sana katika hiyo hali, mpendwa, ningekuomba tu ukumbuke mambo haya ambayo tumejifunza kupitia Gethsemane. What we do in times of trouble. Bwana Yesu asifiwe. Think positively. Bwana Yesu asifiwe. Don't allow defeat so easily. Praise God. Jesus persisted in prayers. Wacha tuangalie Romans 12:12. Don't allow defeat so easily. Omba. Zidi kuomba. Don't lay blames. Even though he knew the hour has come, he did not say. Wacha kwanza tusome lile. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. Wacha nisome kwa Kiswahili ili tuelewe zaidi. Romans 12:12. Aha. Kwa tumaini Mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitupe tumaini. Usitupe tumaini lako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali hapa tunaona even though he knew the hour has come, hata kama alijua ya kuwa wakati umewadia, hakufika mahali akasema sasa kama mbaya mbaya. Si alikuwa tu anajua kuna gharama ambayo anaenda kulipia. But haikufika mahali ambapo alisema ya kuwa na ikue ikue, kama ni mbaya ni mbaya, now let them come and carry me and crucify me. Yeye alizidi kuomba na kuomba. Hakutupa tumaini lake kwa baba yake ambaye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kuwa hakumalizia akiwa mdhaifu tena. La mwisho ni be patient. Si tulifunzwa? Was it last Sunday? Yes, tulifunzwa about patient. Kama ulikuweko ulishika jambo wakati huo. Because wakati mwingine tunataka mambo yaje kwa haraka sana. Tunashindwa kugoja wapendwa. Not knowing that vile ambavyo unavyovuta mkuki, ukivuta kwa nini sana, with a lot of what? A lot of force, na uivute kwa nguvu sana, it will go far. Bwana Yesu asifiwe. It will go far. So hata kama jambo hilo limekawia sana ambalo umekuwa ukigoja, still be patient. Bwana Yesu asifiwe. Still be patient. Because huenda ikawa kile ambacho kitakamilika ndani yako ni cha dhamana sana. Tunaona jinsi ambavyo gold inavyoprepariwa. So kubali na uzidi kuomba ukigoja. Na wacheni tukaweza pia kukesha kwa maombi. Is it? Wacheni tuzidi kwa maombi. Prayer is everything. Prayer is everything. Our youths and children, Sunday school, maombi. Maombi. Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu kashinda. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let us clap and appreciate our sister for that good word from the Lord. And also let us appreciate the praise and worship as they come so that they may lead us in Jesus' mighty name. Wakati alipokuwa akiendelea nilikuwa nafikiria kuhusu 2 Corinthians 4, I think from verse 8 and 7 or 7. Wacha tupate hayo maneno hata kama praise and worship wamefika. The Bible says, "But we have this treasure in earthen vessels, that That the excellence of the power may be of God and not of us. Verse 8. We are hard pressed on every side, yet not crushed. We are perplexed, but not in despair. Verse 9. Persecuted, but not forsaken. Struck down, but not destroyed. 10. Always carrying about in the body the dying of the Lord Jesus, that the life of Jesus also may be manifested in our body. Finally, verse 10. For we who live are always delivered to death for Jesus' sake, that the life of Jesus also may be manifested in our mortal flesh. Let us all be upstanding. Let us all be upstanding.